Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante, asante. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri tu, kwema.
Kwema, karibu ndugu yangu.
Asante, vipi hali?
Ah, nashukuru.
Wazima wote?
Wazima kabisa.
Haya, nimeleta hela mchezo.
Haya.
Unakumbuka lakini mtu wa kumi.
Eh, nakumbuka mdogo wangu.
Usije ukampa mtu mwingine.
Ah, mimi nakukusanyia tu ndugu yangu.
Haya, mimi nataka kusafiri hivyo.
Haya, hamna tabu.
Haya, nakwenda.
Karibu.
Haya, asante.
Haya.
Haya, kwaheri. Haya.
Abduli.
No.
Njoo mwanangu. Vipi?
Safi.
Mbona uko sawa?
Nimepumzika tu uchovu, si unajua.
Umepumzika tu?
Eh.
Sawa. Wale watu wa mchezo wale wakija waambie mama hayupo, katoka tangu asubuhi.
Sawa.
Sawa.
Lakini bi mkubwa, mimi watu wako wewe unawalipa bwana, wananisumbua kweli yani.
We, hela ya kula unanitafutia mimi?
Hata kama lakini wananisumbua.
Ah, ndio maana nikakwambia hivi ukatafute kazi. Sasa mimi kile wanachonipa ndio tunakula mimi na wewe. Leo naniambia walipe, walipe.
Hata kama bi mkubwa, wewe unawalipa, mimi wananisumbua. Yaani ungejua mimi ninavyohangaika bi mkubwa.
Sasa mimi nitalipa nini? Wewe bado mtoto mdogo wewe. Halafu kuna watu wanakuachia wewe pesa ya mchezo, lakini unakula. Kwangu kule hazifiki. Asha. Kibumbuluka, uje ujiandae.
Ah, bi mkubwa mimi hamna aloniachia mchezo bwana. Wao wananisingizia tu.
Wanakuachia. Kwani mimi mtoto mdogo au wale watoto wadogo?
Ah.
Wanakuachia lakini wewe unakula, unaenda kuhonga. Nikibumbuluka ujiandae. Mimi kwangu lisifike.
Ah. Mimi wananisingizia hela fresh tu. Balaa, maisha balaa. Ninavyohangaika. Sema sahihi.
Odi. Odi. Mambo. Safi mzima. Abdul. Mamako nimemkuta.
Mama hayupo.
Sasa sikiliza. Kama huyo mamako hayupo huyo, naomba ukamwambia hivi, mimi hela yangu naitaka. Upo? Hapa unavyoniona hivi nimefukuzwa na mume wangu. Sina pa kukaa mimi. Upo? Naitaka hela yangu. Naitaka. Hiyo hela mimi nimeipata kwa tabu. Hela mimi nimeipata kwa shida. Leo mimi nakuja kudhulumiwa 300,000 baba. Hivi 300,000 na udogo gani?
Sasa ungesubiri mama arudi, lakini ndo mwambie lawama zako.
Nisubiri nini? Nishasubiri vya kutosha. Mwambie mama yako naitaka hela yangu. Sasa ninachokwambia, ukamwambie maneno yako haya maneno unayoongea. Usipunguze, usiongeze. Mwambie mama yako hela yangu naitaka. Naitaka. Upo? Naitaka hela yangu kamili. Sitaki manyanyaso, sitaki shida. Mimi napata
Odi.
Na boss.
Sawa. Vipi mwenzangu?
shoga. Yaani mguu huu nimempata mamake huyu, Mama Duli.
Oh. Wewe mamako yuko wapi?
Mama hayupo.
Hayupo eh?
Ndio.
Sikia nikwambie. Tuambie kweli mamako yuko wapi? Kwa sababu mamako tunamdai.
So mbona kama ugomvi? Nimekwambia mama hayupo.
Ugomvi nini? Nimekuja kufuata hela yangu, mamako anatuzungusha kila siku.
Sasa hela yangu namdai mama yangu, unidai mimi. Kwa hiyo inabidi uniombe kistaarabu.
Hebu sikia nikwambie. Kama umeficha mamako mtoe, mwambie tunataka hela yetu. Mimi hapa hata sitaki kusema nataka hela yangu.
Yaani mimi ndo hata siondoki hapa.
Kwa sababu hebu fikiria, kila siku mamako anatuzungusha, kila siku sasa tunapigwa huko, tunafokea na waume zetu kwa sababu ya mama yako.
Yaani nilikuwa na mpango wa kuondoka lakini siondoki.
Yaani kwanza mimi najua, yaani kwanza mwenzangu kwanza umeniponza. Yaani najuta ulivyonishauri vile. Umesababisha matatizo makubwa sana.
Shoga yangu sio hayo tu shoga yangu, mimi hapa nilipo nimetimuliwa na mume wangu.
Umeniambia mama Kijumbe yuko vizuri.
Yaani nimetimuliwa mimi kama mbwa kwa sababu ya hiyo hela.
Ha? Naona mama yako anachokifanya. Mwambie mama yako atugee hela yetu kwa sababu yani kila siku sasa tunafokewa, kila siku mimi na wiki hizi mbili siongei na mama kwa sababu ya mama yako. Mambo gani anayefanyia mama mtu mzima aone aibu yule mama yule?
Hivi wewe Abduli, mshauri basi hata mama yako.
Ah. Mwambie aache.
Hivi watu wangapi tunamlalamikia? Eh? Mimi ninachohitaji, yaani mimi nahitaji tu pesa yangu. Atajua mwenyewe ataitoa wapi.
Hata mimi nahitaji pesa yangu kwa sababu ni muda mrefu.
Aibe afanye nini, naitaka hela yangu.
Ni muda mrefu kabisa.
Naitaka.
Alafu kwa nini hela mpewi? Nyinyi hela mnapewa afu mnakuja mnanisumbua.
Tungekuwa tunapewa tusingekuwa hapa.
Tungekuwa tunapewa tungekuja hapa sisi.
Kumbukeni kitu kimoja. Kumbukeni nyinyi ni watoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume.
He?
Sijawahi
Kwa
Kwa hiyo
kunyoshewa kidole hata siku hii.
hiyo tunapala nini?
kwa hiyo kwa hiyo
Hata siku moja. Sasa inapoelekea nyinyi mnataka kupigwa makofi, nitawapiga makofi sasa hivi.
Wewe unampiga nani wewe?
unaweza unapiga nani?
Wewe una matatizo eh?
Mnajichekesha.
Subutu, subutu, subutu.
Wewe una kichaa. Wewe unaweza kumpiga nani?
Nitawapiga makofi sasa hivi,
Wewe umpige
Unajua
msichekeshe kama mmeona
nani wewe?
subutu.
Wewe hem jaribu kwanza tukuone.
jero.
Huyu vipi huyu?
Sisi tunataka hela.
Muda mrefu sasa tunamdai hizo, tunataka hela zetu, hapa tunataka hela zetu.
Sisi tunaitaka hiyo hela.
Kwa sababu mama mtu mzima asiokuwa na haya kama yule.
Mimi naitaka hiyo hela. Yaani naitaka.
Sasa nyinyi nani kijumbe wenu?
Eh? Si mama.
Mnakuja kunidai mimi vipi?
Na wewe tulikuwa tunakupa mpeleke mama yako pesa wewe.
Mimi mmenipa hela lini?
Alafu tena wewe nimekupa hela zangu nyingi wewe.
Oh, msikilize huyu. Msikilize huyu.
Nimekupa pesa nyingi mimi.
Huyu anasemaje huyu?
Alafu yaani wewe ndio wa kwanza naye.
Wewe hatujakupa hela, hatujakupa hela.
Kwa sababu hela zilikuwa zinapitia kwako.
Alafu naona mnanivunjia sana heshima, mnaninyosha vidole
Kwa vitu anavyofanya vya ajabu ajabu vile.
Tunakuvunjia heshima kivipi wewe?
mimi nawaangalia ujue nyinyi watoto wa
Wewe
Mama yako
kike.
unataka kutunyosha nini?
pia anatuvunjia heshima kwa wenzetu.
Sisi tumevunjia heshima sana tu vya kutosha.
Ah.
Haya sawa sasa.
Wewe sikiliza wewe.
Nyie si mnajifahamu mnajua kuongea sana.
Ndio tunaongea.
Mnajifahamu mnajua kuongea sana.
Ndio.
Nendeni mkaongea na mlango ule. Sawa.
Wewe.
Huyu
Wewe matatizo
Kama hamtaki kwenda pale
anasemaje huyu?
gani huyu?
basi ongeeni na mlango huu hapa.
Wewe.
Wewe
Toka.
wewe mtu aina gapi na mama ameambukizana eh? Mtoto kalisi mamangu anajua.
Yaani ana matatizo haya. Yaani huyu kama mamake wewe toka huko ndani.
Sikiza nikwambie tutarudi. Tutarudi. Mwambie mama yako tutarudi.
Tokeni.
Wewe.
Ah, yaani ana bahati. Afu ni tusimchangie tumkutupe.
Mimi siku hizi kijana sasa hivi unaanza kugusa kikoti eh. Yenyewe.
Hamna mwanangu. Hela za bi mkubwa hizo.
Bi mkubwa anakupa hela unaenda kununua nguo mtoto wa mama usi.
Hamna bwana. Sasa wewe mwanangu, kuna watu wanacheza na mchezo. Kwa hiyo nachukua zile hela eti analetea mimi nimpelekee bi mkubwa. Hata ingekuwa mwanangu ningekuwa unapewa hela 15,000, 20,000, 30,000, 50,000 nimpelekee bi mkubwa mwanangu, hata mwenyewe ajua hela ni yake. Mimi nachukua tu mwanangu.
Kwa hawakujui vizuri.
Ah, anijui mwanangu, mimi mwenyewe njaa zile zile yani. Mimi nachukua hela ndio maana anapendeza mwanangu sasa hivi.
Sasa mkubwa wako vipi?
Bi mkubwa yeye leo mchezo mzima naujua mimi. Mchezo mzima naelewa mimi mwanangu, wewe unajua.
Nakubali wala kweli sana.
Eh mwanangu. Sema nini mwanangu? Kuna issue mwanangu da. Kuna mshikaji mmoja hivi anakaa mtaa kati hapo. Kwa demu fulani hivi anafukuzaga fukuzaga yule subira mshikaji demu mmoja hivi fiskali fulani hivi.
Bila nampata.
Mtaa kati hapo. Sasa pale kuna mshikaji mmoja wa nyumba ya pili hapa, mshikaji yule ananyoa ni sio kijana, si kijana, si mzee, yani ananyoa anyoa kama sisi vijana. Mshikaji mmoja hivi pale. Sasa yule jamaa mwanangu kazingua.
Kazingua vipi sasa nielezee ujue mimi.
Mshikaji kaja home hapa, kamzingua bi mkubwa. Unajua atadharau. Mimi namfuata namtimbia, nampitia denge namkuta kati pale namuelekeza anajifanya ile. Mwanangu, kwani unampiga mamangu? Mbona unanipiga mazangu babu? Swali tukulia macho, mbona unampiga mazangu?
Mamako ni nani?
Wewe umetoka kijumbe sasa hivi ulichokifanya ukijui au?
Yule mama kijumbe?
Unaifanya hujui au? Mbona unampiga mamangu?
Sasa kumbe mtu mpuzi mamako sasa mzulumu hela yangu. Wewe kama nani unanipiga kelele mamako mimi
Unaenda kupiga picha ujue. Sasa mshikaji dakika mwisho baada ya kumpiga mimi yule ndo kanipiga.
Yule kupiga yule mchizi.
Kanipiga kanzalisha kishenzi yani mtaani.
Nasikia dule. Yule yenyewe mchumba tu.
Ah, mwanangu naongea ungejua.
Yule mchumba.
Mshikaji si mchawi yule leo akanigaragaza mwanangu mwenyewe nimesalenda, nilikuwa mkali lakini nilipoa mwanangu.
Subiri nikuonyeshe miziki nitakapotana na mimi.
Ah, mshikaji anabonda ngumi jiwe. Mwanangu kama miziki unaiweza mwanangu, mimi nakuaminia. Fanya kazi hiyo mwanangu.
Wewe unaaminia mimi?
Mimi nakuaminia mwanangu, jembe langu mwanangu. Kwa mwanangu mimi nakupa kazi mwanangu.
Hiyo kazi niachie mimi.
Mwanangu ikibidi hata sasa hivi mwanangu mwebukie. Yaani ukikutana naye popote yani mzalilishe. Sasa mimi kanzalilisha. Leo inabidi mzalilishe. Yaani wote bora yani haki iwe sawa. Sababu inawezekana mimi mtaani kwangu tunapishana hivi utawala nini. Ananipigaje yule mimi watoto wananizomea nikipita mtaani mwanangu. Mimi ndo maana umenikuta humu. Mimi usingenikuta humu ujue.
Shida hiyo imeisha, unaelewa mwenyewe.
Shwari. Niambie.
Kwa nimetokea hivi nyumbani hapo, kwa nakuja kijiweni kwako nije nikucheki kama upo.
Eh.
Naona kama mazingira sielewelewe pale nyumbani kumetokea nini?
Vitu vyangu viko.
Nimeviacha huko huko.
Sasa umemwachia nani?
Vitu vipo nyumbani pale nimeviacha nje.
Umeacha nje?
Eh. Mimi nimekuta mazingira sielewi pale, nimekuta mlango umefungwa na baba hata niache nje ili nije kijiweni kwako.
Ah, okay. Ah, pale hamna mtu bwana, shemeji yako mimi nimemtimua. Anatia mazonge rafiki yangu. Kila siku naacha hela nini mpaka kiakiba changu nachofukia docho anachukua eti anaenda kuchezea mchezo.
Wanawake kawaida kupeleka huko kwenye mchezo ni kawaida.
Kawaida.
Eh.
Lakini sasa mchezo sio anachezaga afu na wao wanapata hela, mbona yeye hapati hela?
Ah, kama siku yake haijafika kupokea, anabidi asubirie.
Sijakataa, lakini sasa yeye anachezea wakati mwingine pesa ambazo mimi na malengo nazo. 300,000 rafiki yangu imedhulumiwa kwenye mchezo rafiki yangu. Unaona? Kuna siku kwa kipindi fulani hivi alikuwa anajihusisha na masuala ya vikoba. Sijui kulitokea balaa gani, watu wakaja kukomba vitu vyote ndani. Mimi nikatafuta hela nikaenda nikakomboa vitu vyangu, TV, sabufa nini. Unaona? Safari hii anaanza tena mambo ya mchezo. Mimi nakuwa sijamuelewa. Anapeleka hela sijui kwa mama mmoja, sijui mama gani anaitwa mama Kijumbe sijui. Mimi nikamtuma nenda akachukue hela yangu. Jana wakati naenda zangu kazini nikamwambia mimi nikirudi nataka nikute hela yangu. Nimerudi hana hela. Vipi wewe mama Kijumbe? Simuelewi anachoniambia. Mimi nikamtimua aende akakae na huyo mama Kijumbe wake.
Makijumbe.
Eh.
Du. Na Yesu Makijumbe ishampata.
Wewe unamjua mama Kijumbe?
Namjua kabisa unamsemea Makijumbe. Ana mwanae hivi anaitwa Duli.
Mwanae anaitwa Duli.
Duli yeye. Yaani huyo mama mtaa mzima ni yeye anajulikana yeye.
Duli gani?
Swa jamaa hivi yani ana vinywele vinywele kaika hivi shalo shalo ajivuta mtaani.
Aha. Namjua. Kwa hiyo yule dogo huyo ndo mama yake.
Eh, yani anadhulumu sana watu. Juzi nyewe pale kafatwa akataka kupigwa makofi pale.
Eh.
Yaani adhalilishwe mbele ya watu. Kisa ila mchezo.
Ha? Ha?
Uacha juzi yenyewe hapo tena siku hiyo hiyo niko napita hivi naelekea mtaani kule kutembea, kuna jamaa nenda kumcheki.
Eh. Eh. Eh.
Nikakutana naye njiani akanijibu shiti.
Nani?
Huyo mwanae Duli huyo.
Eh.
Tukapigana pale akanipiga, mimi nikamwambia niondoke.
Ah. Huyu mama mtu kudhulumu dhulumu eh? Wewe pia mama yako kacheza mchezo.
Mama yangu mwenyewe kadhulumiwa, mwisho wa siku akapigwa na faza naye ndio hivyo hivyo akafukuzwa. Hapa yeye na majonzi. Wewe acha.
Da. Kwa hiyo kumbe da ise. Wife mimi kumbe nimemuonea ise.
Eh.
Kumbe mama anadhulumu watu kibao ise.
Tofautisha hela na mapenzi. Ndio.
Basi haina noma bwana, vitu umeacha nje.
Eh.
Sasa mimi kuna jamaa anamfuata hapo, amenipigia simu, au sio bwana? Kwa hiyo kama vipi mimi nitakwenda utapitia, nazunguka hivi nitakwenda kuviweka ndani au vipi?
Basi sawa, mimi ngoja nirudi, utanikuta nimekaa nje pale.
Nitakukuta pale nyumbani.
Eh.
Basi haina noma basi nikukute, mimi namchukua tu jamaa napitia. Poa basi tutakutana.
Ah, poa basi. Chapu mimi nakusubiria.
Poa nakuja mimi. Poa poa.
Hayupo huyo.
Kaenda wapi?
Akatoka asubuhi hapa sana.
Hajakuachia mzigo wangu.
Hamna mzigo wote aina yote aloniachia.
Mimi nilimwambia kesho nasafiri. Leo ndo nilikuwa nimekuja kuchukua hela yangu ya mchezo. Nilikuwa nataka nipate mzigo wangu leo. Mimi kesho nasafiri. Sasa hajakuachia hela yangu. Mimi naondokaje kesho?
Mzigo aina gani?
Pesa ya mchezo.
Ah, maana mizigo iko aina nyingi, unasema mzigo umenichanganya. Unamdai?
Na mdai si mama yako anachezesha mchezo hapa?
Sasa kuna wenzako wanakujaga hapa nalalamika sana, wakati mamangu mimi anawapa hela ya mchezo. Sasa sijakaa wewe ndio miongoni mwa watu.
Wewe umetapeli.
Ah, inaweza ikawa mimi najuaje?
Wewe una akili kweli? Hivi kwa umri huu mimi naweza kuwa tapeli? Ni mtapeli mamako?
Tapeli hakuna udogo kwenye utapeli.
Sikiliza nikwambie, mimi ninaondoka na kesho natakiwa kusafiri. Sasa jioni nikute pesa yangu ama nimkute mama yako hapa.
Mama akija tutajadili, ila akikukataa mimi sipo.
Anikatie wewe, kwani ndio unachezesha mchezo? Na umfikishie hiyo taarifa. Mwambie kuna yule mama ambaye ulimwahidi mtu wa 10 anakuja kuchukua hela. Na leo ndo nimekuja kuchukua hela yangu kwa ajili ya kusafiri kesho. Nikute mzigo. Mnajua msije mkajifanya nyinyi ni watu wa mjini. Hata mimi ni wa mjini. Sasa huyo mamako kama hanijui vizuri, basi atakuja kunijua vizuri.
Mimi nahitaji pesa yangu. Kesho mimi natakiwa kusafiri. Na pesa yangu nilikuwa nawekeza hapa kwa ajili ya safari yangu. Mimi nataka hela yangu. Usinichanganye. Nataka hela yangu. Jioni nakuja hapa nataka hela yangu.
Haya, karibu, ikipatikana sawa. Ila kama tukikukataa basi.
Itapatikana kwa sababu sijawahi kulalisha hata siku moja. Siku zote naleta hela. Na nilishamwambia mamako mimi nina safari. Mtu wa saba wa 10 natakiwa mimi nichukue. Sasa ole wa kumwambia mamako yule mama amekuja. Jioni nimkute yeye ama nikute mzigo wangu. Kwa heri.
Wewe babu, wewe simama hapo. Babu ndio umemzingua mwanangu Duli, umeenda kwa bibi yako umemkanyagia ile, unajikuta cheza chuma kwa mfusi makaleti. Asaliwa hapa, mimi nimekuja kiushari. Kesi ya mwanangu naibeba mimi.
Sasa wewe kama nimemzunguka kule wewe na kuhusu nini?
Unanihusu nini? Wewe mimi mwanangu, huwezi kumkanyagia mwanangu bila wewe unaniuma. Wewe utampigaje mwanangu?
Kwa kama mwanao mimi nataka nikusaidie nini wewe?
Unasema nini?
Unajitoa ufahamu, si ndivyo?
Utafahamu leo ndo utajua sasa.
Vipi babu?
Kwa sio vipi kuhusu nini unioni babu? Oi damu babu.
Wasidamu.
Kwa si ndio yule mwamba umeniambia si utaenda kote nimwanzishe noma. Nimekuta pale natoka ikeja mtanya mbizi. Nikamwanzisha noma bichi oh acho ni. Oh yaani yote yeye unaona midondo ukanumiza sana mwanangu.
Sasa nakupiga kizembe mwanangu.
Naomba sio ya kwa mfule sio mtu mzuri ujue.
Sasa mimi nilikuwa nakuaminia jembe langu.
Wewe mbona umepigwa mbona akupiga kizembe? Eh?
Sasa mimi tofauti na wewe, mimi doni ujue mwanangu. Alafu mimi sijapigwa kizembe. Mimi jamani nimeondoka tu, sio kama kanipiga kiivo. Sasa mimi mwenyewe hata sawa kanipiga kile sijapasuka kama ulivyopasuka wewe. Mbona mimi niko soft mwanangu?
Usipigane na siki mimi nimemkazia ndo hivi kilichonitokea babu, wewe sio mtu mzuri.
Sasa sikia, wewe umemwacha pale wapi?
Anatoka gereji, nimemwacha huko gereji, mimi aliponipiga nimekimbia sasa sielewi.
Sasa yule hawezi kukaa gereji pale. Tumfuate mtani kwake. Oe, oe babu. Tulia hapo hapo. Ina maana unajikuta mwamba au sio?
Ina maana mjakoma tu bado.
Yaani baada ya kunipiga mimi unaona kama umeniweza na kumpiga na mwanangu.
Sio kukupiga wewe tu mpaka mwenyewe nimemkanyaga. Kwa hiyo maana mjakoma tu bado, si ndivyo?
Sasa hapa tumekuja wawili. Alafu tuone sasa kama si wenyewe utatuweza.
Kwa mnamuaje? Mimi naamua kufa eh.
Ni hapa si ndo tunaanza upya. Nasikia?
Wewe mnaamua kufa.
Si ndo tunaanza.
Mbona mnanijia hivyo? Alafu nyuso mmezikunja kama ngozi ya futi.
Ah, yupo.
Kujia hivyo ujue usifanye. Mimi kila siku nyumbani mamangu huwezi amini. Nishazoea kula ubobo na maharage kila siku. Sasa hivi nakula ugali na mlenda.
Sasa mimi nikusaidieje?
Usaidiaje ulivyofanya?
Hujui?
Kilichofanya kwa nini nimemwita mtu hapa?
Hapa tumekuja kuchukua hela zetu. Full stop.
Mama, unamfahamu Mariamu?
Namfahamu kabisa.
Ehe. Yule mimi mke wangu.
Kama mke wako.
Nimeshamuacha, nimemtimua juzi kwa sababu ya pesa zangu.
Ukimwacha wewe na mambo yenu ya ndani, mimi ananihusu.
Nisikilize kwanza. Nimemtimua kwa sababu ya pesa zangu. Hivi unavyotuona tushafanya kikao tulichokiamua sisi tuje tuchukue chochote kile ambacho kitatufaa kama usipotugea pesa zetu.
Sasa wewe unaniambia Mariamu mke wako, mimi sasa inanihusu. Mambo yenu ya nyumbani kwenu mimi yananihusu.
Ah, ikuhusu eh?
Mimi yananihusu.
Sawa sawa.
Mama, mimi nilishakwambia mara ngapi?
Mara ngapi vipi?
Mimi nilikwambia ubabaishaji kwenye huu mchezo tulikuwa hatuhitaji.
Ubabaishaji gani bwana? Mimi nimewambia mna watu wenu mmoja baada ya mwingine.
Sasa nakwambia hivi mama, yani hapa mimi sijaja kuuza sura hapa.
Mama, nadhani unanikumbuka vizuri. Nilishakufuata hapa.
Sasa kama ukinifuata,
Nilishakufuata nikaja kudai hela yangu hapa.
Halafu
ukaniletea gozigozi, si ndivyo? Ukasema umempa mke wangu hela lakini kidogo. Hajaniambia. Na leo hii nimeshagombana naye kwa ndani ya kieleweki. Nilikupa hadi jioni. Jioni imefikia hela bado haijapatikana. Sasa leo nimekuja kukusanya kila kilicho chako humu ndani.
Yaani huo mchezo wako wa shilingi 200 ndio kachukua vitu vyako ndani.
Nakusanya vyote.
Vyote?
Mama, na utaratibu wa mchezo mama unaofahamu kwamba watu tunatoa hela zetu kwa kila siku zinafikia mtu anatoka mtu. Mwisho wa siku tunakuja hapa tunatoa hela zetu alafu chamana hakuna. Tunakuja hapa bora tujue hela zetu, unatuzingua. Tunatujua hela, tumekaa kikao. Tumekaa pamoja, tumejadili, tumekuja hapa sisi kama mbwai iwe mbwai, tunataka hela zetu.
Mama, wewe huna, sisi tunachukua vitu.
Hakuna mjadala.
Mkachukua vitu kwa sababu mchezo.
Ah ah.
Hamchukui chochote hapa tena, hamtoki. Hamtoki.
Tunatoka.
Mtatokea mlango gani? Mlango gani mlitokea?
Mama, na ninajikadiria huko.
Unajikadiria nini? Wewe! Hamtoki, hatoki mtu hapa.
Tunasanua mama.
Baba samani. Baba samani. TV yangu hii flat ya shilingi 300,000.
Hebu ngoja kwanza mama.
Baba samani. Baba utakwenda polisi kule.
Yaani hapa hata nusu hasara sijafikisha. Hata nusu hasara sijafikisha.
Samani.
Mama jiangalie.
Jiangalie.
Mbichi, jiangalie.
Oh, babu vipi?
Jiangalie.
Mbona babu zangu?